Bwana, draw ya klabu bingwa barani Afrika tayari imeshatolewa na kila mmoja amemjua mpinzani wake isipokuwa vile vilabu nane ambavyo vitacheza Super Cup vyenyewe havitocheza hatua ya awali, lakini zile timu zote ambazo zinacheza hatua ya awali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, leo draw imeshafanyika pale Cairo, Misri, na kila timu imempata mpinzani wake. Na timu kutoka Tanzania kwenye klabu bingwa Young Africans ndiye ambaye anaiwakilisha Afrika kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini Simba pia anaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini Simba yeye kwenye hii hatua ya awali yeye hatocheza. Na Young Africans amepangiwa na timu kutoka Djibouti, timu ambayo inaitwa Asas Djibouti Telecom. Hii ni timu ambayo inatokea pale Djibouti katika eneo ambalo linaitwa Ali Sabieh, Djibouti, na yenyewe inacheza ligi kuu ya pale Djibouti. Bwana, sasa tunataka tukusogezee kidogo ifahamu hii timu ilitengenezwa iliundwa lini, lakini mafanikio yake yako vipi, uhatari wake je, ili upate picha Yanga wamepata timu ya namna gani. Bwana, hii timu iliundwa mwaka 1991. 1991 hii timu ndo iliweza kutengenezwa pale Djibouti, ikiitwa hivyo hivyo Asas Djibouti, kirefu chake ambacho ni Association Sportive de Ali Sabieh Djibouti Telecom. Hii ni kutokea pale Djibouti. Lakini hao jamaa wana uwanja ambao unaitwa El Haj Hassan Gouled Aptidon Stadium, uwanja ambao wanautumia kwa mechi zao za nyumbani, na uwanja huu una uwezo wa kucheza, una uwezo wa kuchukua watu takriban 20,000. Hii ni asasi ambayo imepangwa na Young Africans kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye hatua hii ya awali. Na hawa jamaa wanacheza klabu bingwa baada ya kushinda taji la ligi kuu pale Djibouti msimu 2022, 2021, 2022 wao walikuwa mabingwa, lakini 2022, 2023 wao walikuwa mabingwa pia. Na ukizungumza mafanikio yao pale Djibouti, hao jamaa ni mabingwa mara saba, ni mabingwa kweli kweli. Ndio timu ambayo imeshinda mataji mara mengi pale ligi kuu ya Djibouti. Walishinda 2008, 2009, 2012, 2013, 2013, 2014, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, lakini pia waliweza kushinda 2020, 21 na 22, 23. Hawa jamaa ni mabingwa kweli kweli. Lakini wameshinda ile Djibouti Cup ambayo wameshinda mara tatu pia, 2005 na 2005 hadi 2006, lakini msimu 2015, 2016 na 2017 na 2018. Hii ni asasi ambayo itacheza na Young Africans kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya awali. Na mpaka sasa timu hii kwenye kikosi bado ina wachezaji wengi sana ambao wanaonekana kuwa tishio. Kuna wachezaji ambao wanaonekana kuwa tishio kama alivyo Gabriel Dazie ambaye huyu alikuwa ni mfungaji bora msimu uliopita. Huyu alitia kamba kweli kweli, alifunga magoli 26 akiwa na kikosi hiki cha Asasi ambacho kitacheza na Young Africans. Lakini kama Young Africans atafanikiwa kumtoa huyu bwana, nikimzungumzia huyu Asas, atakutana na mshindi kati ya Otoho na Elmarek. Na ikumbukwe tu hizi mechi zote, kuanzia hii mechi ya hatua ya awali dhidi ya Asas, lakini na mshindi kati ya Elmarek na Otoho, Young Africans ataanzia ugenini. Ataanzia ugenini. Kwa hiyo hii mechi ya kwanza ya Asas, Young Africans ataanza kusafiri kumfata Asas kwao Djibouti, atacheza naye pale, baadaye atarudi kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini atasubiri mshindi kati ya Otoho na Elmarek, mshindi wa kiujumla, halafu ndiye ambaye atacheza naye. Lakini kwenye huu mchezo kati ya Otoho na Elmarek, Elmarek ndo ambaye anapewa nafasi kubwa, lakini ikumbuke tu kama Elmarek atamtoa Otoho na akacheza na Young Africans, faida ambayo ataipata Young Africans, kwanza ataanza kucheza mechi zake ugenini, maana atamfuata Elmarek nyumbani kwake. Lakini nikukumbushe tu kitu kimoja, Elmarek kuna vita pale, pana vita, kwa hiyo Sudani pale mpira haupigwi, haipigwi mbungi pale. Kwa hiyo Elmarek atapaswa kuchagua uwanja ambao atautumia kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kama atachagua kucheza hapa hapa Tanzania, na kulikuwa na taarifa ambazo tunazo za ndani kabisa, Elmarek msimu unaokuja atatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa michezo miwili kati ya Elmarek na Young Africans yote ikapigwa hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini labda wanaweza kushtuka sasa baada ya kuona kwenye mkondo wa kwanza kuna mechi ambayo inabidi wacheze na Young Africans, wakabadili maamuzi kutafuta kwenda kucheza sehemu nyingine kwa ajili ya kuleta figisu tu. Lakini kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo ya awali, kutokana na machafuko ya kivita pale Sudan, El Merreikh walifikiria kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam kama uwanja wao wa nyumbani kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama El Merreikh atatumia uwanja wa hapa nyumbani Dar es Salaam, manake mechi zote mbili za Young Africans na El Merreikh tutazishuhudia hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na atakayeshinda kwenye hiyo michezo basi atapaa moja kwa moja kwenda kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hizi ni draw ambazo Young Africans tayari ameshawafahamu wapinzani wake. Kikubwa zaidi ni kuendelea kujipanga ndugu yangu.
Yeah, ni kweli of course tumesikia draw na draw zilianza saa 8 kule nchini Misri by the way, na tulipata mfumo mzima ambao wanaojiwekea vijana wa CAF. Sasa nikwambie kwamba Young Africa nikwambie wamejipatia kibonde wao. Na of course nimejaribu kupitia katika kurasa za Instagram za msemaji semaji la FIFA.
Okay.
Yeye anajiita semaji la FIFA. Huku mtani wake wa jadi Simba Sports Club yeye anajiita semaji la CAF.
Naam.
Sasa nani mkubwa? Eti nani mkubwa?
Semaji la FIFA hapo.
Kubwa eh? Sasa semaji la FIFA bwana Ali Shabani Kamwe amethibitisha kwamba kusema kwamba wamempata kibonde, lazima wamchape nyingi.
Kubwa hiyo.
Licha kuwa kwamba wapo na striker ambaye anafanya vizuri, hiyo haijalishi. Wako na striker Kenneth Musonda, lakini pia watamleta striker la kimataifa kutoka Cameroon.
Naam, naam.
By the way, unapata historia ya nchi ya Cameroon wametoa vijana wengi wazito eh? Si ndio?
Naam, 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 naam.
Kama Emmanuel Mahopo huenda akatua katika ardhi hii ya Tanzania na atafanya vizuri kuhakikisha kwamba lazima watimize malengo. Lakini pia kubwa zaidi ni swala zima la hizi draw alizozifanya huko nchini Misri, masuala mazima ya CAF, lakini pia leo Ali Shabani Kamwe amethibitisha kusema kwamba kibonde huyu lazima umchape. Nikwambia ndugu yangu atamchapa kivi.
Lazima apigwe nyingi.
Unajua bwana sasa hivi hapo na kocha Miguel Gamondi. Gamondi bwana amehakikisha kwamba lazima kikosi kikae vizuri. Tushuhudia mchezo kati ya Kaizer juzi hapo ilikuwa wiki ya mwananchi. Of course walifanya vizuri.
Naam.
Of course Nipe kongole ukimcheki ubora wa Mbappe wa Bongo. Unamjua Mbappe wa Bongo?
Bwana Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Of course ile assist aliyoitoa imekuwa ina matokeo makubwa kweli kweli. Lakini pia amefanya vizuri Musonda, lakini pia Mrisi anakuja. Sijui kutakuwaje, kunani.
Bwana Emmanuel Mahoko.
Of course tuache tu mashabiki zetu watuambie kwamba wana mtazamo gani kuhusu swala hili.
Naam, naam. Bwana, sisi tunaendelea kuwasogezea taarifa mbalimbali za kimichezo hapa. Kikubwa zaidi ni kuzidi kukaa hapa kutufuatilia taarifa nzuri.
Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Lakini pia katika upande wa comment tumetoa fursa kwa Mtanzania. Tuambie mtazamo kutusikiliza kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa, tuambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje Tanzania, pia usihofu. Tuambie tusikiliza kutazama kutoka nchi gani. Na sisi pia tutaketi chini na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.